Penzi asiri yake upofu na unapopendwa upaoni. Usishangae mtu kuacha minofu.
Video ya Harmonize na Killy ya Ni Wewe imeondolewa YouTube. Kwa sasa ukiingia YouTube na kuandika Killy feat Harmonize Ni Wewe, huwezi kuipata hiyo video. Ni video ambayo ilileta mapinduzi makubwa sana katika mtandao wa YouTube, na nilikuwa nikishangaa sana hii video haitofanyiwa figisu figisu, lakini cha ajabu leo video hiyo haipatikani. Kama unakumbuka, nimeshawahi kuzungumzia video hiyo, ilileta rekodi kubwa sana katika upande wa YouTube baada ya kumshusha msanii Diamond Platnumz na ngoma zake mbili, ngoma ya Unachezaje pia na ngoma ya Y. Pia iliweza kumshusha msanii Rayvanny. Sasa nadhani inahusika upande wa timu hizi mbili, lakini nitakupa sababu ambazo zimepelekea video hiyo kuweza kuondolewa. Kwa sasa ukiingia katika akaunti official ya msanii Killy pale Instagram na kulinki ile linki ambayo inakupeleka moja kwa moja katika video yake ambayo ya Ni Wewe, linakuja jina la mtu ambaye anasema kwamba yeye ameibiwa haki zake. YouTube wanafuatilia sana issue za copyright. Ukiingia pale katika account official inakuja maneno haya: this video is no longer available due to copyright claimed by Ayan Mutusia Monyuthia. Huyu ni Mkenya ambaye anasema kwamba katika video hiyo kuna haki zake ambazo zimechukuliwa bila ya yeye kupewa taarifa au kushirikishwa. Sasa baada ya meneja wa Killy kupigiwa simu na kuulizwa, alisema kwamba jambo hilo hata na wao wameweza kushangazwa kwa sababu kama material ya ngoma hiyo basi ingeweza kuondolewa audio, lakini ukiangalia audio hadi sasa katika platform ya YouTube ipo. Kwa nini video iweze kuondolewa? Na pia meneja huyo amesema kwamba ni jambo la kushangaza na kila ukiangalia video hakuna kitu chochote ambacho kinahusisha haki za mtu mwingine. Kwa hiyo ni jambo la kushtukiza, na hata baada ya kuuliza kwamba wanamfahamu huyo mtu ambaye ameweza kutoa hiyo video, wanasema kwamba hawamfahamu. Ni jambo ambalo hata wao wameweza kusurprise. Sasa baada ya kumgugu huyu jamaa, ni mwanamuziki na pia ni mtu ambaye anashughulika sana na vitu vya social na network kwa ujumla. Kwa hiyo anasema kwamba video hiyo ina material yake na wameweza kuiondosha pale katika mtandao wa YouTube. Ni huzuni kubwa kwa msanii Killy, pia kwa record label ya Konde Gang kwa ujumla, kwa sababu ni video ambayo ilikuwa ikifanya poa sana katika mtandao wa YouTube, halafu hafla video hiyo imeweza kuondolewa. Kwa sasa haipo, na ilikuwa ikishikilia namba 1 katika trending au katika video ambazo zinafanya poa sana ndani na nje ya Tanzania. Hii ni huzuni kubwa kwa upande wa record label ya Konde Gang, kwa sababu video hiyo ilikuwa ni video yenye ladha na utofauti mkubwa sana kwa upande wa Killy, pia kwa upande wa msanii Harmonize. Bado kuna vitu ambavyo vinaendelea kufuatiliwa kuweza kujua ni kwa nini video hiyo imeweza kuondolewa pale YouTube, huku ikiwa na view milioni 2 ndani ya siku 6. Ni jambo kubwa sana ambalo limeweza kutokezea. Sasa tunajaribu kufuatilia na kuona au kubaini ni kitu gani ambacho kimeweza kutokezea pale YouTube, na tutakujuza kile ambacho kinaendelea. Kuwa na sisi, endelea kutufuatilia na kufahamu ni kitu gani ambacho kimetokea pale YouTube. Asante kwa kunisikiliza. Mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.